Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah alladhina qala fihim sallallahu alayhi wa sallam la tasubbu ashabi fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudi dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nisfa wa fi riwayatin wala nasifa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu, leo tunakwenda katika darasa letu la Shaaban, tarehe 10 Shaaban mwaka 1446 Hijiria, sawa na tarehe 9 mwezi wa pili 2025, katika msikiti wa Aqsa kwa jina maarufu sana Makonde, lakini ni Masjidul Aqsa. Tunakumbushana maandalizi ya Ramadhani. Jana tulizungumza sehemu ya kwanza, tutaifunga Ramadhani kwa nguzo zake na sharti zake na sunna zake. Swali, je, ndimi zetu tutazifunga nazo ili saumu zetu ziwe salama? Hapo ndipo tulipokuwa tunaulizana, ndimi zetu tutazifunga? Tuiangalie Qur'an ambayo inaweza ikatuelekezea na kuturekebishia namna gani saumu zetu zitakuwa sawa, ili tuweze kupata faida kupitia Mahasin TV, Khidma TV pamoja na Kishki TV. Katika moja mambo ambayo yanaharibu saumu zetu, yanaweza yakaharibu saumu zetu, annamima ni kufitinisha, kufitinisha, kuhamisha maneno, kuyatoa hapa na kuyapeleka kwa huyu, ukagombanisha ndugu, ukaachanisha ndugu, mke na mume, ama ukasababisha kupeleka uongo, mfanyakazi mwenzio akaachishwa kazi, akapata tabu na maisha yeye na familia yake, ama ukafanya fitna mfanyabiashara mwenzio, ikawa wateja hawaji pale, wanakuja kwako, sababu ulishapeleka fitna. Sasa Qur'ani inatuambia nini? Ukienda katika Surat Nun au Suratul Qalam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tuti kulla halafin mahin hammazin mashain binamim. Hammazin ni mtu ambaye anawatia dosari wenzake. Tena mashain binamim ni mtu ambaye anatembea huku na huku kueneza fitna. Na siku hizi huwezi kutembea, lakini unaeneza fitna kwa kutumia mitandao hii ya simu. Unaweza ukayatoa maneno ukayarusha maneno yakafika Chamazi, yakatoka Chamazi yakaenda Kisewe, yanaweza yakatoka Kisewe huko yakaenda Kigoma, yanaweza yakatoka maneno Dar es Salaam yakaenda Yemen, yakatoka Yemen yakaenda Oman, yakatoka Oman yakaja Afrika ya Kusini, yanaweza yakaenda mpaka demokrasia ya Kongo, yanaweza yakaenda mpaka Tanzania. Huyu ni mtu ambaye anaitwa Hamazin, Wanachuoni wanasema ni ayyab, ambaye kazi yake yeye ni kutaja aibu za wenzake. Mughtabun linnas, kazi yake kuwasengenya watu kwa kutumia ulimi wake. Mashaim binamim, qala almufassirun kathiru lmashi bisiaya wal ifsad baina nnas, anatembea kati ya watu anaeneza maneno ya fitna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, la yadkhulu ljannata namamun, rawahu al-Bukhari wa Muslim, hatoingia peponi namam, yule ambaye anafitinisha watu, anagombanisha watu, anaachanisha ndoa, anapeleka fitina kwa wanafamilia, anapeleka fitna mpaka ofisini, mwenzake anafukuzwa kazi ama anahamishwa katika kitengo ambacho alichokuwepo yeye, lakini kwa sababu hampendi anakuwa anapeleka maneno mabaya. Hadithi ipo katika Sahihu al-Bukhari, Kitabu al-Adab, babu ma yukrahu minan namima, hadithi ya 394. Katika Sahihi Muslim ipo katika Kitabu al-Iman, babu tahrimu namima, hadithi ya 105. Kwa hiyo kufitinisha ni dhambi mbaya na inaharibu saumu ya mtu, na ni dhambi mbaya na inatusubirisha adhabu ya kaburi. Ima ni mimi ama ni wewe, ama ni yule ama ni wale, kufitinisha. Tuangalie yaliyotokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib ibn Hashim al-Qurashi al-Hashimi radhiyallahu anhuma. Abdullah ibn Abbas amefariki mwaka wa 71, amezikwa pale Taif. Amezikwa Taif. Tukwenda. Amezikwa Taif wakati wa umra ndio tunakwenda. Amezikwa Taif, kutoka Maka kwenda Taif kilomita 99, na amejengewa ukuta mkubwa kaburi la Abdullah ibn Abbas. Mle ndani kuna majani mengi na kuna mti mkubwa. Kaburi lake hili hapa na msikiti huu hapa unaitwa Masjid Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na ni pahala ambapo ile sehemu Mtume alipopigwa mawe, na katika ile bustani Mtume alipopigwa mawe akapewa na Adasi zabibu aweze kula wakati Mtume analia na huzuni anatoka na damu. Lile shamba lipo, lile shamba lipo. Alhamdulillah, mwaka jana tumekwenda karibuni mara mbili mara tatu, tunakwenda na mahujaji. Lile shamba la mizabibu mpaka leo lipo na panauzwa mazabibu. Sasa huyu ni Abdullah ibn Abbas anasema anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah. Sikilizeni vizuri Waislamu wenzangu. Marra biqabraini, alipita jirani na makaburi mawili, yuko na masahaba. Katika masahaba alikuwemo nani? Abdullah ibn Abbas. Marra biqabraini, alipita jirani na makaburi mawili. Faqala, mtume akawaambia masahaba aliokuwa nao, innahuma, hakika wenye haya makaburi waliozikwa humu, yuadhabani, hivi sasa wanapata adhabu. Mtume alionyeshwa yuadhabani, wanaadhibiwa. Wama yuadhabani fi kabirin, hawaadhibiwi. Watu wengi wanaona kwamba sio madhambi makubwa. Bala, kwa nini? Innahu kabirun, hakika madhambi wanayoadhibiwa kwenye kaburi hili na kaburi hili ni madhambi makubwa. Masahaba wanamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwemo sahaba huyo anayesimulia hicho kisa, akaambia amma ahaduhuma, ama mmoja katika hili kaburi hili, fakana yamshi bin namima, alikuwa akitembea kufitinisha watu, anagombanisha watu, anatenganisha watu, amevunja ndoa za watu, watoto wamewadharau wazazi wao, wazazi wanawachukia watoto wao. Huyo alikuwa anafitinisha, huyo amesababisha wenzake kufukuzwa kazi mpaka wanakwenda kuhojiwa.
Wewe ni moja, mbili, tatu, umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi. Tena anaandaliwa timu ya watu wa kumhoji, lakini kuna watu ambao wamepeleka maneno mabaya kwamba huyu bana ndiye anayefanya hivi, anayefanya hivi, kumbe maskini anasingiziwa. Ndugu zangu, kumsingizia mtu dhambi, jamani, ndugu zangu, kumsingizia mtu kosa ambalo hajalifanya, wallahi akikuombea dua kwa Mungu hubaki salama, hata kama sio shekhe, hata kama sio hajui dua, akisema Mungu nimeonewa, ninayofanyiwa na hawa wenzangu nimeonewa, hambaki salama. Mtume akamwambia huyu alikuwa na kazi ya kufitinisha. Wa amma al-akhar, ama hili kaburi lingine, fakana la yastatiru min baulihi, alikuwa hajikingi na cheche zake za mkojo. Anapokwenda chooni anajisaidia, cheche za mkojo zinampata kwenye mguu. Waislamu wenzangu, hili ni tatizo letu kubwa sana. Akina baba, akina mama, tunapokwenda vyooni tuwe makini na cheche za mkojo. Cheche za mkojo, cheche za mkojo ni adhabu ya kaburi. Wallahi, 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 ameyasema haya Habibullah sallallahu alayhi wasallam, mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume hazungumzi kwa matashi ya nafsi yake, ni wahi ameletewa. Kwa hiyo aliambiwa na Mwenyezi Mungu, huyu mfuasi wako katika umati wako anaadhibiwa humo kaburini kwa sababu alikuwa hayupo makini na cheche za mkojo. Waislamu wenzangu, tunapokwenda vyooni tuwe makini. Unaweza ukaosha miguu yako na maji, lakini adhabu ya kaburi unayo. Haya huyaamini, subiri ufe. Si mtu anasema wakati mwingine mashehe nao bana wanatisha tisha watu tu, wanatisha watu. Hapana, lazima myakubali mashehe wanapowaambieni jambo ili halifai, wasikilizeni mashehe wenu, waheshimuni mashehe wenu, watiini mashehe wenu wanayokuambieni, jamani, hili ni baya. Hata kama shekhe atakayekuwa anakuambia ni wa kijijini, anatoka kijijini, lakini alichokuambia kwamba hiki ni haramu, msikilize. Sio lazima awe shekhe wa mjini tu, sio lazima shekhe ambaye anatembea katika mitandao sema bana, mimi simwamini maneno yake akiyazungumza yule shekhe kwenye mtandao, mimi ndiyo nitaamini. Shekhe wa kwenye mtandao yeye mwenyewe Mungu anamsubiri, kama akimwasi Mungu yeye mwenyewe anapata kichapo. Sasa huyu alikuwa hajikingi na cheche za mkojo. Waislamu wenzangu, tunapoingia katika sehemu za vyoo misikitini, unaingia chooni unakuta choo kinatoa harufu ya mkojo, ina maana kuna mtu amejisaidia wima. Unapojisaidia wima, cheche za mkojo zinaruka mpaka hata katika ile ndoo. Siku moja nimemshuhudia mtu mmoja msikiti mmoja Kariakoo, mtaa fulani, amesimama mlango wa chooni anajisaidia wima, sio kwa kuhadithiwa, kwa macho yangu. Nikamtazama, lakini bahati nzuri, sababu nimezoeleka pale msikitini, tumeswali. Baada ya kuswali niliomba ruhusa kwa imamu. Hata kama imamu anakujua wewe ni shekhe, usisimame tu moja kwa moja nipe maiki, hapana. Mwambie shekhe, naomba radhi zako na nasaha kidogo. Nikamuomba baada ya dua, nikasimama, anajisaidia wima. Kwa hiyo ina maana kule kujisaidia wima, ukitoka wewe kwanza nguo yako ina mkojo, unaswali swala yako siyo sahihi, sababu katika sharti za swala ni tahara ya nguo unayoswalia, tahara ya pale unaposwalia na tahara ya maji unayojitaharishia. Sasa anakuja mwenzako, yale maji anastanji mkojo, dhambi zote unazibeba wewe, na utakuja kulijua hiyo siku unakufa. Wewe ndio ulikuwa sababu ya kumharibia mwenzako swala, hakujua. Ye swala yake inatimia kwa sababu hakujua, lakini wewe uliojisaidia wima chooni, mwanangu, unapata kichapo, mwanangu, utadundwa tu, utoboi. Wewe umesikia kaburini kuna mtu anatoboa?
Kaburini hutoboi. Kama ungekuwa kaburini kuna kutoboa, wangetoboa mastaa. Wewe umemsikia kuna mheshimiwa kaburini anatoboa? Pamoja na kuzikwa na mabodyguard, mizinga, nini, akienda kule mwanangu kichapo tu. Shekhe akienda kule, shekhe naye kichapo tu. Hakuna kutoboa kaburini. Ili kaburini utoboe ni matendo mema. Sasa Mtume akasema huyu alikuwa anaadhibiwa kwa sababu ya cheche za mkojo. Hadithi hii rawahu al-Bukhari fi kitab al-adab babu ma yukrahu minan namima, na Muslim vile vile naam, katika Sahih Bukhari samahani, ni kitabu al-wudu babu alladhi ba'da ma jaa fi ghasl al-bawl wal janais, babu adhab al-qabr min al-ghibati wal bawl, babu al-jarid ala al-qabr wa ghayrihima. Wa Muslim fi kitab at-tahara hadithi ya 276 kwa Bukhari, na kwa Muslim katika kitabu at-tahara babu dalil ala najasati al-bawl wa wujubi al-istibra hadithi ya 292. Hapa ndugu zangu tunatahadharishwa kufitinisha. Hili jambo la mkojo limekuja kwa sababu ni mambo mawili walikuwa wanaadhibiwa, kila mtu na kosa lake, kila mtu na kosa lake. Katika riwaya nyingine Mtume aliwaambia nileteeni kuti la mtende. Wakaleta kuti la mtende. Lilipoleta kuti la mtende, Abdullah ibn Abbas anasema fashaqaha nisfain, akalikata lile kuti la mtende pande mbili. Aliletewa kuti la mtende akalikata pande mbili. Alipotikata pande mbili, akachukua kuti moja akalichomeka kwenye kaburi, kuti lingine akalichomeka kwenye kaburi. Wakamwambia, ya Rasulullah, lima fa'alta hadha, mbona umechukua kuti hili kipande umeweka kwenye hili kaburi na umeweka kwenye kaburi? Akamwambia, la'alla Allah yukhaffif anhuma ma lam yaibasa, natarajia kwa Mwenyezi Mungu Allah atawapunguzia adhabu hawa kwa muda ambao yale makuti bado mabichi. Kwa nini Mtume aliomba makuti mabichi? Qur'ani inasema wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Kila kitu kilichopo hapo duniani kinamsabihi Mwenyezi Mungu. Naiona miti hapa kiblani mwa msikiti, kuna miti. Hii miti inaleta tasbihi hapo. Miti inaleta tasbihi, wadudu wanaleta tasbihi, sisimizi wanaleta tasbihi, nzi wanaleta tasbihi, mbu wanaleta tasbihi, kila kitu kinaleta tasbihi, lakini nyinyi hamfahamu tasbihi zao. Kwa mfano huu mti unasema tasbihi gani? Hatujui, mpaka tupate dalili kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye awe ameelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hii ni hatari, mdomo kufitinisha, fitna. Sikilizeni sasa ndugu zangu, kisa kilichotokea wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sikilizeni hichi kisa. Kisa hiki kinasimuliwa na sahaba anaitwa Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu. Kisa hiki kinasimuliwa na nani? Na Jabir ibn Samura. Ni kisa ambacho kimetokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alikuwa akieleza, halafu mambo mengine yanakuja kutokea. Sikilizeni hichi kisa ndugu zangu. Wa an Jabir ibn Samura radhiyallahu anhuma, imesimuliwa hadithi, kimesimuliwa kisa na Jabir mtoto wa Samura. Qala, sikia vizuri sana. Shaka ahlul Kufati Sa'dan yani ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu, watu wa Kufa kama mkoa walimlalamikia Sa'd ibn Abi Waqas, sahaba wa Mwenyezi Mungu, samahani, sahaba, astaghfirullah, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Sa'd ibn Abi Waqas ambaye kunia yake ni Abu Ishaq. Huyu Sa'd ibn Abi Waqas ni nani ndugu zangu?
Kabla hatujaenda kwenye hichi kisa, Saad bin Abi Waqas jina lake anaitwa Saad ibn Abi Waqas Malik ibn Uhaib ibn Abd Manaf ibn Zuhra ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay al-Qurashi Az-Zuhri Abu Ishaq as-Sahabi al-Amir, ni sahaba na kiongozi. Fatih al-Iraq, ndiye aliyeukomboa mji wa Iraq. Wa Madain Kisra, na ndiye aliyekwenda kuuteka mji wa Madain ambayo ndiyo Irani sasa hivi. Wa kusira mulku Kisra lihauli ma asabahu wa ara. Mnakumbuka katika Barzanji, mzee Barzanji ameandika namna hii. Yaani mtu akinisikia naleta hii asema kumbe Rusaganya mtu wa bid'a. Mimi mtu wa bid'a. Sio ndo nalazimisha niwe mtu wa bid'a. Kwani utanipeleka peponi wewe? Una uwezo kunipeleka peponi? Una uwezo kuniingiza motoni? Mwenye uwezo wa kuniingiza motoni ni nani? Allah, kwa sababu matendo yangu mabaya. Na mwenye uwezo wa kunipeleka peponi ni nani? Allah, kwa matendo yangu mema. Sasa mzee Jaafar Al-Barzanji kutoka katika ndani ya Iran sasa hivi kuna mji unaitwa Barzanji, akaitwa Jaafar Al-Barzanji, akasema wakusira mulku Kisra lihauli ma asabahu wa ara wa dhahara inda wiladatihi khawariqun wa gharaibun ghaibiyya irhasan wa i'laman bi annahu mukhtarullahi ta'ala wa mujtaba. Hii Barazanji nimehitimishwa kwa bakora na viboko mara tano, kuanzia abtadiul imlaa bismi dhati aliyya mpaka Allahumma ya basita alyadaini bil atiya. Pigwa vibao kweli kweli na mwalimu wangu Sheikh Yusuf Turanya rahimahullah rahimahullah rahimahullah. Kisha tukasomeshwa na tafsiri ya Madarij Suud, sherehe ya Barzanji. Tukaja Ujiji pale kwa vigogo Sheikh Alfani Kiumbe rahimahullah, Sheikh Kabeke rahimahullah, Sheikh Umar Himidi Mkunda rahimahullah, Sheikh Thabit Rajab Nyamwelu pale Ghazali, kabla hujaenda Kasingirima kwa Sheikh Abdul Muhsin Kitumba rahimahullah, kabla hujaja hapa Katonyanga kwa Sheikh Eid Hassan Kiburwa. Hivi ni vichwa watu wema waliotangulia. Hao ndio wametuandaa sisi watoto kutoka vijijini wa shamba Waha, tumeandaliwa na hawa Manyema hawa. Hakuna mtu wa Kigoma atakataa wema wa hawa watu mabwana wakubwa hawa, akiwa hawajui na hawaheshimu, basi ujue hana adabu. Hata Ibilisi anajua kwamba huyu hana adabu. Watu wema waliotangulia. Sasa hii imenikumbusha mbali. Wa kusra mulku Kisra, yani anaeleza kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, dunia ilivyopata taarifa. Ikulu ya Kisra ilipatwa na earthquake, lakini hakujua nini kinatokea. Lihauli ma asabahu wara, kutokana na hofu iliyowapata watu wa ikulu pale. Waliona tu kama ikulu inatikisika, kumbe bwana mkubwa sallallahu alayhi wasallam anazaliwa, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Abdul Manaf ibn Qusay ibn Hashim ibn Kilab ibn Murra ibn Mudrika ibn Ilyasa, wa huwa awwal man ahda al-budna ila ar-rihab al-haramiyya. Nenda huko katika Abtadi'un, sawa. Wa ba'du fa aqulu, umeiona hiyo eh? Wa ba'du fa aqulu walamma arada Allah ta'ala, umechukua hiyo sasa. Huyu Saad bin Abi Waqas aliingia katika mji wa Iran kwa sasa hivi mwaka wa 16 wa Hijra, akawa ameuchukua mji wa Kisra. Wakati anaingia kwenda Kufa Iraq, wakati wa Umar bin Khattab, wale watu wa Iraq kulikuwa kuna daraja wakalivunja ili masahaba wasivuke, wakiongozwa na Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu.
Saad bin Abi Waqqas akamwambia lazima twende tupeleke la ilaha illa Allah. Hawa wanaabudu moto hao. Sasa jamani, daraja limevunjwa na sisi kwenda kule kuvuka mto wa Furata hatuwezi, tunafanyaje? Saad bin Abi Waqqas akatoa kiapo, kwa sababu katika moja ya mambo Mtume alimwambia Saad bin Abi Waqqas awe ni mujabu da'wa. Mtume alimwambia Allahumma ij'alhu mujabu da'wa, Allah mjalie Saad akikuomba dua, dua yake pokea. Saad akamwambia jamani, yoyote ambaye anajua ana dhima na mtu, ana haki ya mtu, ana dhambi anaifanya mwenyewe anaijua, basi tusivuke hapa, asitufati. Lakini kama tuna uhakika tunakwenda kwa ajili ya Allah na hatuna haki na mtu na dhima ya mtu, tupite juu ya maji. Masahaba mwaka wa 16 wale jamaa wa Furs, Iraq ilikuwa imetawaliwa na Wafurs, wakawa wanaangalia, je, watavuka? Wakawa wanavuka kupita juu ya maji. Wale Wafursi walipowaona wakawa wanapiga kelele, jihan he, jihan he, machizi hao wanga hao, machizi wanga. Sio kawaida mtu kupita juu ya maji. Vidume vikapita na la ilaha illa Allah. Wakaenda wakaiteka Iraq, wakaiteka na Madain. Ilipotekwa Iraq na Madain, ikatekwa ikulu ya Kisra, akawa amekamatwa binti mmoja katika mabinti wa ikulu wa mzee wa Kisra, wakaletwa Madina. Walipoletwa Madina kwa Umar, Umar bin Khattab akasema huyu binti ni binti wa mfalme, ametoka katika nyumba kubwa ya mtu mkubwa, huyu nataka nimuozeshe kwanza asilimu. Wakasilimu, asema huyu namuozesha nyumba kubwa ya watu wema. Akaolewa na Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Ile binti alikuwa anaitwa nani? Shahru Banu. Shahru Banu alipoolewa na Hussein, ujauzito wa kwanza akapata mimba, akampata mtoto wa kiume, akamwita Zainul Abidina. Hadha alladhi ta'rifu al-batha wat'atuhu wal-baytu ya'rifuhu wal-hillu wal-haramu hadha ibn Abdillahi khairu kullihim hadha an-naqiyyu at-taqiyyu at-tahiru al-alamu wa laysa qawluka man hadha bidairihi al-arabu ta'rifu man ankarta wal-ajamu kilta yadayhi ghiyathun amma naf'uhuma tastawkifani wala ya'ruhuma adamu sahlul khaliqa la ilaha illa. Anasifiwa Hussein, alikuwa anaitwa Shahrubanu. Kwa hiyo wa Iran ni wakwe wa nani? Wa Hussein. Na ndiyo maana kifo cha Hussein wanalia sana sana, hawamlilii Mungu na mtume, wanamlilia mkwe. Ndio maana huwa wanajitoa vidonda. Msiba wa Kiislamu tumekatazwa kujipiga mashavu. Hata ukirejea katika kitabu cha fiqh tumekisoma wadogo kama umri huu, kama huyu mwanangu, inaitwa Hidayatul Atfal cha Sheikh Al-Amin Ibn Ali Al-Mazrui kutoka Mombasa. Hidayatul Atfal tumekisoma wadogo sana. Ni makosa kujipiga katika misiba, tumekatazwa kujipiga mashavu. Hiyo ni misiba ya kijahilia, ya kipagani. Sasa huyu ni Saad bin Abi Waqas, huyu wa ahadu sita alladhina ayyanahum Umar lilkhilafa, ni katika watu sita ambao Umar baada ya kupigwa kisu na Fairuz, aliyempiga kisu Umar ni mtu kutoka wapi? Furs, Iran. Huyu ni katika watu sita ambao Umar alisema kama nitakufa achaguliwe huyu. Aslama qadiman, alislimu mwanzoni, wa kana min almuhajirin alawwalin, katika masahaba waliohama mwanzo kwenda Madina alikuwa ni yeye. Shahida Badran wa ma ba'daha, ameshiriki vita ya Badr na vilivyokuwa baada ya Badr. Wa kana yuqalu lahu farisul Islam, alikuwa anaitwa mpambanaji wa Kiislamu. Wa kana yahrusu an-nabiyya fi maghazihi, yeye ndio alikuwa bodyguard wa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbele, yeye anasimama nyuma, kazi yake anaangalia mbele, kwa sababu alikuwa ni mwamba, anajua kuzipiga mwamba, kama alivyokuwa Umar. Umar mwamba, na Umar Mwenyezi Mungu amempa urefu. Umar pale hapiti pale kwenye kizingiti Umar. Na mama Aisha Anavyomjua anko wake Umar, kwa sababu ni marafiki na Abu Bakar, sema kana Umar idha masha asra, Umar alikuwa akitembea, unajua kidume kinatembea, unajua kwamba huyo mwanaume anatembea. Wa idha daraba auja, Mama Aisha anasema Umar akikupiga unajua nimepigwa, unajua kwamba huyu jamaa kanipiga. Wa idha takallama asma, Umar akiongea unajua kuna mtu anaongea, sio jamani sikilizeni. Umar. Na Umar kabla hajasilimu Umar ibn Khattab alikuwa anafanya kazi ya kulipwa kwa ajili ya kupambana na wezi wa mifugo, kwenda kuiba ngamia, mbuzi. Basi kazi yake ni kwenda kusimama jangwani tu. Sasa wale wezi wa mifugo wakimuona tu kwamba, kwa sababu jamaa alikwenda juu, wakimuona Umar wasema kwa sababu akishawakamata wale, alafu anarudi mjini, anakwenda kupiga familia nzima, anawapiga. Kwa hiyo wakishamuona Umar tu basi. Na ndio maana siku alipotaka kusilimu Umar akaambia, jamani, Abu Jahal, Abu Lahab, nani? Abu Jahal, mimi nimesilimu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Basi Abdullah ibn Umar anasema kwa sababu namjua baba ni mgomvi na ubavu wa ugomvi anao, ameanza kuzipiga kuanzia wakati wa dhuha, anapiga ubavu, piga wanapiga, anapiga wanapiga Umar mpaka inafika adhuhuri Umar kisha kuwa hoi, kisha akamwacha. Na alipotaka kuhama kwenda Madina, sahaba pekee mpaka Rasulullah anafariki, sahaba pekee aliyekwenda Al-Kaaba pale akafanya tawafu. Baada ya kufanya tawafu akamwambia, sikilizeni, anayemtaka mkee abakie kizuka anifuate mimi, naondoka, namfuata Rasulullah. Anayetaka mkee abakie kizuka anifuate, akae kwenye eda huko. So, jamani, mtu mwenyewe si mnamjua huyo, ubavu anao, pande la mtu Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Sasa huyu Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, wadaa laha nabii, mtume alimuombea dua. Dua alimwombea ni ipi? Allahumma saddid ramyatahu, Allah mpe kulenga shabaha Saad, hata mita 200 akitupa kitu kinapiga pale pale. Wa ajib da'watahu, na akikuomba dua yoyote mjibu. Rawa ani nabii sallallahu alayhi wasallam 270 haditha, hadithi ambazo alizokuwa nazo kichwani mpaka anafariki ni hadithi 270. Sikilizeni niwaambieni watu wa mitandao wote mlioko msikitini hapa mnanisikia, Saad bin Abi Waqqas mnaokwenda China Guangzhou, sikilizeni mnaokwenda Guangzhou. Tuufia fi kasrihi, alifia katika mjengo wake, sababu alikuwa ni tajiri. Bil Aqiq, katika eneo la Aqiq pale Pale Qiblatain, ile ni Wadi al-Aqiq, Wadi al-Aqiq, Wadi al-Mubarak, ndipo alipofia pale. Wa humila ila al-Madina, jeneza lake lilibebwa kupeleka Madina. Wadufina fiha, akazikwa Madina mwaka wa 55 Hijiria. Kwa hiyo Saad bin Abi Waqqas, kaburi lile lililoko Guangzhou, kamba, tumeelewana vizuri? Kamba, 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 kamba ni kamba. Tena nadhani kamba mwenyewe samaki, manake kamba analio zile mmefungwa kamba. Saad bin Abi Waqqas kaburi lake lipo pale Baqi, ndipo alipozikwa. Amefariki mwaka 55 akiwa na hadithi 270 na 270. Sasa huyu Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, sikiliza nini kilichotokea ndugu zangu. Huyu Jabir bin Samura anasema shaka ahlul Kufa Sa'dan, watu wa Kufa walipeleka malalamiko kwa Umar kama kiongozi wa nchi. Faazalahu, akamuuzulu, akamwambia bwana, wananchi wanalalamika, hufuati majukumu yako, sio mkweli, husimamii mambo, una upendeleo. Akamuuzulu. Wastamala alaihim Ammara, akamtuma Ammar bin Yasir, akamwambia utakwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Kufa. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo watu wa Iraq ukakasi haujaanza leo, sio wakati wa Saddam, tangu wakati huo. Lakini Saddam alikuwa anawaweza, maana walikuwa wakinyanyua kichwa tu anawadunda, wakinyanyua kichwa tu anawadunda. Ndio maana Iraq ilitulia na Gaddafi, wakinyanyua kichwa tu wana Iraq.
Libya, ilikuwa ni nchi za neema, wameyachokoza wenyewe, neema zimeondoka. Kwa hiyo akampeleka Ammar kama msaidizi wake. Fashakau, alipofika Ammar, fashakau, wakatoa malalamiko, hata dhakaru, mpaka wakamwambia Ammar annahu, huyu Saadi mwenzio, la yuhsinu yusalli, hajui kuswali. Hebu fikiria, sahaba wa Mtume ameswali na Mtume, la ilaha illa Allah. Sasa kama sahaba anaambiwa hajui kuswalisha, mimi na wewe alhabib na la yuhsinu yusalli, hajui kuswalisha. Umar aliposikia hizo, fa arsala ilaihi, akampelekea taarifa, ya aba Ishaq, we baba Ishaq, inna haula, hakika hao raia wakazi wa mji wa Kufa, yazumuna, wanadai, annaka la tuhsin tusalli, kwamba hujui kuswalisha. Faqala, amesingiziwa, watu wamezua uongo. Faqala, akasema, amma ana, ama mimi sijui kuswalisha, fa inni kuntu usallim bihim salata rasulillah, mimi nilikuwa nawaswalisha kama mtume alivyokuwa anatuswalisha. Sasa ameswali nyuma ya Rasulullah, mimi ninawaswalisha kama mtume alivyotuswalisha. La akhrimu anha, sipunguzi, nawaswalisha kama mtume alivyotuswalisha. Usalli salatai lisha, nilikuwa ninawaswalisha magharibi na isha. Sawa. Fa arkudu fil ulayaini, raka mbili za mwanzo nilikuwa nazirefusha kama mtume alivyokuwa anafanya. Wa ukhifu fil ukhrayaini, lakini rakaa mbili za mwisho napunguza. Dhalika dhannu bika ya aba Ishaq. Abu Umar aliposikia akamwambia, na mimi ndivyo ninavyojua kwamba ndivyo unavyoswalisha kama mtume alivyotuswalisha. Wa arsala ma'ahu rajulan au rijal, akatuma watu wengine tena Kufa, ila al-Kufa yasalu anhu ahla al-Kufa, eti mnasemaje huyu mkuu wenu wa mkoa yuko vipi? Mnasemaje mkuu wenu wa mkoa yuko vipi? Mnasemaje mkuu wenu wa mkoa? Falam yada masjidan illa saala anhu, hakuna msikiti wowote waliouacha pale Kufa, walikwenda kuuliza, bana, unaswali katika msikiti fulani, unamwonaje yule? Wanamuuliza. Waifnuna maarufa, anasema ni mtu mwema, wallahi tunaswali nyuma yake, anaswalisha tunaona raha. Hata dakhala masjida li Bani Abs, mpaka wakaingia katika msikiti wa kabila la Bani Abs. Huu si unaitwa msikiti wa Makonde? Sawa, tusije tukasema kwa nini unauita msikiti wa Makonde, kwa nini unauita msikiti wa Manyema? Tangu wakati wa Umar misikiti kama ipo, na pale Madina kuna msikiti unaitwa Masjidul Ijaba, ulikuwa ni msikiti unaitwa Masjid Bani Muawiya. Kuna kabila la Bani Muawiya walikuwa wanaishi pale. Kwa hiyo si vibaya kusema msikiti wa Nyamwezi, sawa. Masjidu Shadhili si vibaya, sawa. Kitumbini kama ungeweza kusema ungesema Masjid Junaidi rahimahullah, sio vibaya, sawa. Kwa hiyo wakaenda kwenye msikiti wa Bani Abs wakawauliza, jamani, mnasemaje huyu Saadi? Faqama rajulun minhum, akasimama msikitini mtu mmoja. Unajua msikitini huwa hawakosi watu wakorofi. Yuqalu lahu Usama ibn Qatada, aliyesimama pale yule bwana msikitini katika waumini wa pale anaitwa Usama, yukanna Aba Sa, anaitwa Usama, lakini kunia yake ni nani? Abu Saada. Waswahili tunasema Sada, lakini ni Saada. Faqala amma idha nashattana, kama mnatuomba sisi tumwelezee huyu imamu wetu kiongozi wetu wa mkoa Saad, fa inna Sa'dan, hakika huyu mkuu wa mkoa Saad hapa Kufa, la kana la yasiru bisariya, alikuwa majeshi yakitoka haendi nayo, wala yaksimu bisawiya, hagawanyi mapato sawasawa, wananchi wakipata pesa ye hagawi, kwa sababu Umar katika utawala wake wananchi walikuwa wanapata mshahara. Anasema hagawanyi, wala yaadilu fil qadhiya, wala sio mwadilifu katika mambo anayopelekewa. Qala Saad, Saad mwenyewe yuko msikitini, kwa sababu ile tume ilikuwa inatembea msikiti mmoja wanaye. Saad akasema, sikilizeni Waislamu, kufitinisha, sikiliza ulimi huo. Saad akasema, amma wallah, ama wallahi, naapa huyu bwana amenisingizia mambo nisiyo ya kuwa nayo.
La aduwanna bi thalathin, nitamuombea kwa Mwenyezi Mungu mambo matatu, Mungu ampe. Sikiliza jamani, fitna, tunasikilizana jamani? La aduwanna bi thalathin, nitamuombea mambo matatu. Allahumma, ya kwanza, ewe Allah, in kana abduka hadha kadhiba, ikiwa mja wako huyu anayoyasema hapa msikitini ni muongo, qama riyaan, amesimama msikitini kujionesha, wasum'a, na kutaka sifa, faatil umrahu, muongezee umri mrefu, wa atil faqrahu, na umuongezee ufakiri, afe njaa, asipate hela au fakiri, waaridhuhu lilfitan, na umpe mitihani mwisho mwisho, awe na umri mrefu. Dua hiyo imekwenda na mtu mwenyewe ashapewa kibali na Mtume, na Mwenyezi Mungu amekubali kibali cha dua yake kupokelewa. Wakana baada dhalika, ikawa baada ya hapo Saadi hakupiga kelele kuambia jamani amekosea, alisema nitamwombea mambo matatu. Wakana baada dhalika idha suil, ikawa yule Usama ibn Qatada akiulizwa mtaani baada ya Mtume ameshaondoka, anasema shaykhun kabirun maftun, nishakuwa mtu mzima sana, lakini nimepewa mitihani. Asabatni da'wat Saadi, nimelaaniwa na dua ya Saadi, nimelaaniwa na dua ya Saadi, manake aliyomsingizia sio kweli. Faqala Abdul Malik ibn Umair rawi an Jabir Samura, huyu Abdul Malik ambaye yeye kisa hiki alikisimulia kwa huyu, alikisikia kwa huyu sahaba, asema fa ana, mimi mwenyewe Abdul Malik, raaituhu, nilimuona huyu aliyemsingizia uongo, aliyemfitinisha uongo Saad mpaka akauzuliwa. Baada ya hapo, kad sakata hajibahu ala ain, hizi nyusi za hapa zimekuwa ndefu mpaka zimefunika macho, zimekuwa ndefu mpaka zimefunika macho, minal kibar, kutokana na utu uzima. Wa innahu, na huyu Abu Qatada, huyu Usama, ka la yata'arradu liljiwari fi turuq, alikuwa anawashikashika mabinti barabarani, anawapapasa mapapasa hivi, akikutana na binti kamshika, akikutana na binti, yani walikuwa wanamshangaa. Dua hiyo. Fayaghmizuhunna, alafu anawakonyeza, oya demu wewe vipi wewe? Dua hiyo. Tumeelewana vizuri? Kisa hiki kipo katika Sahih Bukhari, katika kitabu al-Adhan, babu wujubi alqiraati lilimam, hadithi 196 mpaka 198. Muslim katika kitabu Sala, babu alqiraati fi dhuhur, hadithi ya 453. Hapa tunapata fundisho kwamba jamani, tuogope dua za wenye kuwazulia jambo lisilokuwa lake, hata kama hakwenda kwa imamu akisema wallahi ya Rabbi nimesingiziwa, ya Rabbi nimeonewa, ya Rabbi nimefukuzwa kazi, ya Rabbi nimehamishwa pahala ambapo sikustahili, ya Rabbi nimeachishwa, ya Rabbi nimeambiwa nisimame kwanza uchunguzi upite, ya Rabbi wewe ni shahidi sijafanya, ya Rabbi huyu aliyonifanyia hivi unamjua na yeye mlipe. Wallahi, wallahi, wallahi mwanangu huchomoi, hutoboi. Tumeelewana vizuri? Na hufi mapema, hufi mapema. Sema bwana, umemwona yule? Umemwona? Umemwona? Ni hatari, hatari. Siku moja nilikutana na mtu mmoja, katika wafanyakazi hao wapo katika vitengo vikubwa. Nikamuuliza rafiki yangu, nikamwambia kwa nini nyinyi mnasemwa vibaya? Mnasemwa vibaya nyinyi, mnawavamia watu, mnachukua pesa za watu kwenye, yani unamwekea deni ambalo sio lake. Akaambia ni kweli shekhe, tunasema vibaya. Nikamwambia tunatani, nikamwambia mtakufa vifo vibaya. Akaambia shekhe, si hivyo tu, kuna wenzetu wengine wanaumwa maradhi hayajulikani. Dua, ittaqu da'wata al-madhlum, iogopeni dua ya mtu aliyedhulumiwa, aliyeonewa. Haina pazia. Ya Rabbi nimeonewa, ya Rabbi nimefukuzwa kazi, Ya Rabbi, kuna kamati wameunda ati mimi ya Rabbi nimefanya, naomba ya Rabbi uninusuru. Wallahi hutoki salama, wallahi hutoki salama, wallahi hutoki salama. Ramadhani tutafunga. Je, ndimi zetu nazo zitafunga? Fitna, cheche za mkojo kaburini, umevunja ndoa ya mtu, umemwachanisha mtu na mkewe, umemwachanisha mtu na mumewe, umeingiza chuki kwa wanafamilia. Usikubali hiyo nyumba lazima iuzwe tu, usikubali, hata kama yeye hatopata buku, hata buku hatopata, lakini anaingilia kati. Jamani, tuogope dua hizi za watu wenye kudhulumiwa. Mwenyezi Mungu atulinde na haya. Nadhani kwa leo hapa panatosha. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri, atupe baraka katika maisha yetu, atupe kheri katika maisha yetu. Allah, wazazi wetu waliokwenda akhera Allah awarehemu, na wale walimu wetu waliokwenda akhera Allah awarehemu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wagonjwa walioko hospitali Allah awape afya njema, wagonjwa walioko majumbani Allah awape afya njema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, joto hili lililoko Dar es Salaam Allah atupunguzie joto. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe baraka katika nchi yetu, atupe amani katika nchi yetu, atupe utulivu katika nchi yetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la khair. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.